Ni sawasawa na miamvuli ya mvua. Kikubwa ni sera za chama na uwezo wa viongozi kutatua changamoto na kusaidia wanachama wake, lakini pia kuisaidia serikali kubaini changamoto na kuzitatua. Hiyo ndio faida ya uwepo wa vyama zaidi ya kimoja kwenye eneo moja. Wito kwa madereva. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa wito kwa madereva kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani na pia kufuata taratibu za kuwasilisha kero zao kwa viongozi wao ili zitatuliwe kabla wao kuchukua hatua zitakazoleta taharuki kwenye jamii inayoangalia huduma inayoendelea. Wito kwa wamiliki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kupitia kikao hiki kutoa wito kwa wamiliki ambao ndio mabosi zetu watengeneze mifumo mizuri ya kazi na ajira kwa kuzingatia mikataba ya kazi angalau muda mfupi, huku tukipima matokeo, na kwa kufanya hivyo itasaidia vyombo vyao kuwa salama na hata uharibifu utapungua na hata hasara za mafuta saa nyingine kutokujaza zitaisha, na hata wale makondakta baadhi wasiokuwa staarabu kuondoka na fedha, hayo yote yataisha. Wito kwa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kikao hiki tunapenda kwa dhati nitoe wito kwa serikali kuendelea kutufikia kama ilivyofika kwenye hii mijadala na kutusikiliza ili tuwasilishe changamoto zetu na wao kutuambia mambo ya kuzingatia ili tuzidi kuijenga nchi yetu. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima pekee uongozi wa Taasisi ya Madereva Tanzania TIMB Taifa na mkoa wa Mwanza, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyotukuka anayoifanya kushirikiana na wasaidizi wake kwenye awamu hii ya uongozi wake. Na sisi kama madereva tuna kauli mbiu yetu, madereva na Samia, Oktoba 2025 tunatiki. Na pia kwa heshima pekee tunaipongeza serikali ya mkoa wa Mwanza chini ya Mheshimiwa kiongozi wetu shupavu Kaka Saidi Mtanda kwa kuwa mlezi bora kabisa wa makundi haya ya kijamii. Na pia tunamshukuru afande RTO Afande Sande na maditio kwenye wilaya zote zinazozunguka mkoa kwa kuchapa kazi kwa bidii, na pia afisa mfawidhi ya LATRA dada yetu Maria Chacha kwa kutuweka pamoja, kutusogeza pamoja wadau wa usafirishaji, na kwa kufanya hivyo inapelekea kuondoa migogoro iliyokuwepo ambayo ilikuwa ndani yake imechagizwa na maslahi binafsi bila kujali madereva na makondakta wanapitia changamoto gani. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahitimisha kwa kuwapongeza viongozi wa taasisi hii iliyo chini ya mwenyekiti taifa Bwana Hassan Dede kwa kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine, Mwanza akiwepo Gerard Zilio, katibu wake nikiwepo mimi Mwaka Isabuki, kwa kuhudumia madereva wa malori na mabasi makubwa kwa madogo nchi nzima. Tunaomba tuzidi kutoa ushirikiano kwa kuwa tuna lengo jema kabisa na sahihi kwa madereva na serikali kwa ujumla wake. Wasilisho hili limeandaliwa na Taasisi ya Madereva Tanzania inayoitwa Tanzania Institute of Long and Middle Distance Truck and Bus Drivers kutoka chama cha taasisi mkoa wa Mwanza. Taarifa hii tumekubaliana nakala ifike kwa mkuu wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ili waweze kuona tuliyokielekeza kwa mgeni mwaliko kupitia wasilisho hili yamefanyiwa kazi, ili sisi pia tuweze pia kuhoji endapo kuna jambo siku za mbele tunaona halijafanywa kazi, tutahoji kupitia ili wasilisho. Baada ya kusema hayo, natumai wasilisho langu limesikika. Naomba kuwasilisha.
Hakika imesheheni mambo mazito.